Gilly Bonny Online TV.
Watanzania tuna mazoea ya kudharau uchaguzi. Watanzania tuna mazoea ya kuona kampeni ni jambo la watu fulani na halituhusu. Sasa nataka kuwakumbusha, kama hutaki kushiriki uchaguzi, usiulize kwa nini barabara ni mbovu. Kama hutaki kushiriki uchaguzi, usiulize kwa nini huna zahanati. Kama hutaki kushiriki uchaguzi, usiulize kwa nini usalama Majohe hakuna, kwa nini hakuna kituo cha polisi, usiulize. Nimeanza kusema haya kwa sababu nataka mtambue raia tuna haki mbili ambazo haziingiliwi. Haki ya kwanza ni kupiga kura, ni kuchagua, na haki ya pili ni kuomba kuchaguliwa.
Chama cha NCCR Mageuzi kimetoa msimamo wake na kusema kamwe hakitaunga mkono wanaosusia uchaguzi unaotokea hapa nchini. Chama hicho kimetoa tamko hilo kupitia kwa makamu wake mwenyekiti anaitwa Joseph Selasini. Selasini amesema wanaosusia kushiriki uchaguzi hawana sababu ya kuhoji kwa nini barabara ni mbovu, kwa nini hakuna maji na kwa nini hakuna umeme. Na hivyo amewataka wananchi kuhakikisha kwamba wanashiriki kikamilifu katika chaguzi mbalimbali zinazotokea nchini ili wapate nafasi ya kuwachagua viongozi wanaowapenda, na vinginevyo basi wakubali kutawaliwa.
Atakwambia kaa kimya, vinginevyo uchaguzi unaokuja tutakuweka pembeni. Hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo ili tuweze kusukuma hoja zetu ziweze kutusaidia kuleta maendeleo, tuna wajibu wa kuchanganya viongozi wetu kutoka kwenye vyama mbalimbali. Na hapa Majohe mna CCM anagombea, mna CHADEMA anagombea, na waomba wananchi wa Majohe mumpatie Samuel kura za kutosha, walau twende kupata sauti ya tofauti, sauti ya kushauri, sauti ya kuhimiza, sauti ya kukosoa kutoka upande mwingine, kutoka kwa mpinzani huyu kama ataingia, ili aweze kuwasaidia. Ndugu zangu, bado dakika 5 ifike saa 12 ambayo ndio mwisho wa shughuli zetu. Lakini nimalizie kusema kabla sijamwomba mgombea wetu awaombe kura, nimalizie kusema upinzani sio uadui. Na ukiwa wa chama tofauti na mwenzako, wewe bado ni Mtanzania. Nchi yetu, Chama cha Mapinduzi kiko siku nyingi, miaka 61 mnafahamu. Kuna CHADEMA, kuna NCCR, kuna ACT, kuna CUF. Vyote hivi ni vyama vya Watanzania. Katika vyama hivi wako Watanzania. Watanzania wote katika vyama hivi, kazi yetu ni kuhimizana ili nchi iweze kwenda mbele. Na ndio maana nawaomba wanachama wa vyama vyote, mpeni Samuel, wala hamtapata hasara. CCM mko wengi, kwa sababu halmashauri hoja zinapita kwa kura. Huyu mmoja hawezi kuathiri maamuzi yenu, lakini kwa sababu yeye ana uwezo na ni mkazi wa hapa, atawakumbusha kufanya vizuri zaidi. Mnaona hata ndani ya serikali kuu yako mambo yanayofanyika, serikali inafanya mambo tunayaona, lakini yako mambo ambayo lazima tuyaseme.
Lazima tukosoe ili yaweze kufanyika vizuri zaidi. Bila kuwa na mpinzani, tutaendekeza uchawa tu, tutaendekeza kusifia sifia tu, mambo yataenda jinsi yalivyo, maisha kama jana kama juzi basi. Kwa hivyo ndugu zangu, baada ya kuwaomba hayo, na nafikiri nyewe mnafahamu sisi wapinzani tuna mambo ya msingi ambayo tunaikumbusha serikali au tunaiomba serikali. Kwa sababu elimu kama hii bila kuwa na mikutano ya hadhara hamwezi kuipata. Kwa hiyo tunaikumbusha serikali, na tunajua kwa sababu rais ameshaahidi na tunamuunga mkono katika ahadi zake, kwa sababu tuna matumaini atatekeleza, kwamba siku moja ile mikutano ya hadhara ambayo ilizuiwa awamu iliyopita mama iachie ili muweze kupata elimu. Manake watu wengine mmekata tamaa kwa sababu basi mambo kama haya hayapo, kwa hiyo mnaona ni vigumu kushiriki. Sasa bila hii mikutano hatuwezi kupata elimu ambayo itatufanya tushiriki katika siasa, na siasa ni maendeleo vizuri. Lakini vile vile mnajua kwamba sisi wapinzani na Watanzania wote kwa ujumla tunaikumbusha serikali, na ni haki yetu, kwamba katiba ya nchi yetu ni ya kufanyiwa marekebisho. Ziko tume nyingi ambazo zimeundwa kwa ajili hiyo, na juzi Mheshimiwa Rais alitengeneza kitu kinaitwa kikosi kazi ambacho kimempelekea ripoti, na ahadi yake ni kwamba kazi inafanywa ili wananchi ifike mahali wa Tanzania tupate katiba ambayo haitakuwa na malalamiko na pande zote, kwa sababu katiba iliyopo ni katiba ya chama kimoja. Sisi ombi letu kwa Mheshimiwa Rais, hiyo kazi iendelee. Na sisi tunamwambia Mheshimiwa Rais, hakuna jambo litakalobaki kumbukumbu kwake kwa vizazi vyote, maisha yote ya uhai wa nchi hii, kama akisimamia nchi yetu tukapata katiba mpya. Kwa sababu tukiipata itatupa nafasi zaidi katika kushiriki siasa, itatupa nafasi nzuri zaidi katika kupata viongozi ambao wanatufaa, na itatupa nafasi nzuri zaidi ya kusukuma maendeleo ya wananchi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, sasa namkaribisha mgombea wetu ndugu Samuel aweze kujieleza na aweze kuwaomba kura. Samuel, karibu sana, hapa ni nyumbani kwako, natambua una uwezo wa kutosha tu, na sisi kampeni tulizofanya hapa kwa kiasi kubwa tumepita nyumba kwa nyumba, tumepita nyumba nyingi, tumepita kwenye maduka yenu, tumepita kwenye mitaa yote kuomba kura. Sasa leo wakati tunahitimisha, basi Samuel mumsikie kama ana uwezo wa kweli wa kwenda kusemea hoja zenu, kwa sababu kule halmashauri watu peleki mabubu, tunapeleka watu ambao wana uwezo wa kuongea, watu wana uwezo wa kujenga hoja. Nashukuru kwa kunisikiliza. Majohe hoye! Majohe safi! NCCR utu! Asante sana.
Asante ndugu mwenyekiti taifa, asante ndugu kamishna mkoa wa Dar es Salaam, ndugu Kazimoto, asante kiongozi wangu wa jimbo la Ukonga Saidi Abdalla Matishu, asante ngome ya vijana taifa, katibu na mwenyekiti wake, asante ndugu mwenyekiti kata ya Majohe. Najua hapa imekuwa si rahisi kutaja majina kila mtu, lakini nimetaja kwa nafasi zake. Niko hapa mbele yenu kuomba kula ifikapo kesho saa 2 tuweke vema tuwe sehemu ya ujenzi wa Majohe mpya. Kwa majina naitwa Samuel Azaria Mnyela, mgombea udiwani kupitia chama cha NCCR Mageuzi.
Siku ya ufunguzi wa kampeni ile tarehe 1 nilikuja hapa kwa mguu. Nilikuwa niko peke yangu. Wakati wenzangu wanashughulika na mapingamizi katika mamlaka nyingine za kisheria, kwa maana mahakamani. Nikaona hapana, huu muda nisiupoteze kwa sababu nina viongozi. Nipite kusalimia wananchi, nilipita bodaboda, nilipita sokoni, nilipita kwa wajasiriamali na wote ni mashahidi. Wakati ninasubiri kupewa kikosi kazi cha kuja kufanya kazi rasmi ndani ya mtaa wetu wa Viwege na kwa kata yote ya Majohe. Vipaumbele vyangu kama nilivyozungumza siku zote vitakuwa ni vinne. Cha kwanza kabisa itakuwa ni kuiunganisha Majohe na Tanzania kwa barabara zinazopitika wakati wote kuanzia Januari mpaka Disemba, japo hata kwa kiwango cha changalawe, hata kama sio lami, kwa sababu Majohe imekuwa ni kisiwa. Majohe imekuwa kama sio sehemu ya Tanzania. Wakati wa masika sisi ni mashahidi, Majohe haipitiki. Majohe imekuwa ni kisiwa. Sehemu ya shilingi 1000 kwa bodaboda unaenda kwa shilingi 5000, ikipungua shilingi 2000. Vidume vimelala kana kwamba hakuna kinachoendelea. Weka vema, kesho asubuhi kabisa tuijenge Majohe mpya. Samuel Azaria Mnyela, NCCR Mageuzi. Kipaumbele cha pili itakuwa ni kuhakikisha ndani ya kata Majohe tunakuwa na kituo cha afya. Wote tunajua kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila kata lazima iwe na kituo cha afya. Majohe hatuna kituo cha afya. Hivi sisi ni wakutibiwa Pugu? Hivi sisi ni wakutibiwa Buyuni? Hivi sisi ni wakutibiwa Kisarawe? Hata kidonda tukafunge mnazi mmoja. Hili halikubaliki, tuweke vema, tuwe sehemu ya ujenzi wa Majohe mpya. Naomba kula kesho asubuhi tuweze kuijenga Majohe mpya. Samuel Azaria Mnyela, NCCR Mageuzi. Kipaumbele cha tatu ni kuhakikisha tunaimarisha ulinzi na usalama. Kwa bahati mbaya wenzetu ulinzi wamegeuza kuwa ni mradi. Watu wanachangishwa fedha kati ya shilingi 4000 mpaka 5000 kwenye kinachoitwa ulinzi shirikishi. Hatukatai, lakini kuwe na mchango ambao ni taafifu kati ya 500 au 1000, kwa sababu kazi ya kulinda watu ni kazi ya jeshi la polisi. Kwa hiyo tunapolazimika kushirikishana iwe ni katika gharama taafifu na sio kukomoana, na kwa sababu hii sio biashara. Hayo yatapatikana ndani ya kisanduku cha kula kwa kuweka vema ifikapo hapo kesho tarehe 17. Weka vema. Samuel Azaria Mnyela, naomba kula yako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.